Issue of closing the schools should not arise. I would want to suggest that let's address the issue as it is.
Jumla ya shule 6 zateketezwa tangu jana usiku, huku wakuu wa elimu wakifanya kikao kujadili asili ya mikasa hiyo shuleni nchini.
Nikalipa school fees yake kwa semester zaidi ya hiyo. Alafu kwa hiyo mwaka ya kwanza yote mimi ndio nilikuwa naona vile anakula na vile analala.
Familia ya msichana wa chuo kikuu cha Kenyatta aliyeuawa na mpenzi wake yakanusha madai kwamba binti yao alikuwa akilipiwa karo na mvulana huyo.
Number 1 na utumie color black. Unaonyesha pia.
Takriban mwaka mmoja baada ya kongamano la kibiashara lililohudhuriwa na Rais wa Marekani Barack Obama, tunaangazia manufaa ya kikao hicho. Naam, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Familia ya msichana ambaye aliuawa na mpenzi wake mtaa wa Kahawa, kaunti ya Kiambu, imefutilia mbali madai kuwa mwanamume aliyemuua alikuwa akimlipia karo katika chuo kikuu cha Kenyatta alikomaliza masomo yake. Baba ya marehemu msichana huyo anasema ndiye aliyemlipia karo binti yake kwa usaidizi wa mikopo ya wanafunzi, yani HELB.
Ni kifo kilichoiacha familia ya msichana huyo muda miaka 22 ikiwa na majonzi tele katika kijiji cha Ngege, kaunti ya Migori. Familia hii ilikuwa ikimsubiri Eldinad Atieno afike nyumbani na afanywe karamu baada ya kufuzu na shahada kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Lakini ndoto hizo hazikutimia. Badala yake ni habari mbaya za kuuawa kwake.
Hatukujua ya kwamba kitu kama hii ingetendeka. Ni mtoto ambaye aligraduate tarehe 15 mwezi huu wa 7. Hata haijamaliza, hata vile aligraduate hakukuwa amekuja hapa nyumbani. Hakukuwa amekuja hapa nyumbani. Hata kama angekuja hapa nyumbani baada ya graduation yake, labda hii kifo haingetokea.
Serikali achukue hatua zaidi kabisa, kwa sababu hata mimi ameua mtoto huyo yangu, lakini ningeona huyo mtu angeniua tena pia.
Babaye msichana huyo anapinga madai kuwa alikuwa akisomeshwa na mpenziwe aliyemuua baada ya kukosana naye. Anasema kuwa karo ya chuo kikuu amekuwa akilipa yeye akiwa mzazi na madai hayo ni mageni kwake.
Mtoto vile alienda, alichukuliwa regular. Nilikuwa nafikiri naenda kulipa school fees semester ya kwanza, lakini nikalipa school fees yake kwa semester zaidi ya hiyo. Alafu kwa hiyo mwaka ya kwanza yote mimi ndio nilikuwa naona vile anakula na vile analala. Kusomesha mtoto ni ngumu. Hiyo ndio sababu hata kazi ambayo tunafanya kidogo kidogo tunapata pesa inaenda huko. Hao watoto ndio kama huyo sasa ndio walikuwa tumaini yetu, ati labda akimaliza apate mahali, hata angetujengea nyumba hapa. Hata nyumba tuna kwa sababu ya school fees.
Atieno ambaye ni kitinda mimba anafahamika kuwa msichana aliyekuwa na bidii shuleni na hata kutajwa kuwa mwangaza wa boma hili. Hata hivyo, mwangaza huu ulizimwa mapema mno na kutamausha familia yake. Agnes Penda, KTN Leo.
Msururu wa kuteketeza shule unaendelea kuiandama sekta ya elimu ya shule ya upili humu nchini. Shule ya upili ya Nyahururu imekuwa ya mwisho mapema leo nyakati za adhuhuri kuteketeza bweni lao mwendo wa saa za mchana, huku washikadau katika sekta ya elimu wakifanya mikutano ya dharura hapa jijini Nairobi ili kutathmini swala hilo. Nick Wambua amekuwa akifuatilia matukio ya leo na hii hapa taarifa yake.
Shule ya upili ya Giakaibei kaunti ya Nyeri imeteketezwa kwa mara ya pili baada ya bweni moja kuteketezwa katika kisa cha awali. Jana usiku bweni lingine liliteketezwa. Awali wanafunzi wa vidato vya kwanza hadi kidato cha tatu walikuwa wamearifiwa kurejea nyumbani na wale wa kidato cha nne kusalia kwa matayarisho mtihani wa KCSE. Shule ya St Patrick's Iten haikuachwa nyuma. Hapo jana iliripotiwa kwamba bweni la wanafunzi 88 liliteketezwa.
We suspect That it was burned by a student.
Mapema leo chama cha walimu wakuu kimeandaa mkutano wa dharura na tume ya kuajiri walimu TSC kutathmini swala hili, ila wakakosa wa kulaumu.
We are not saying that anybody is really to blame for what is happening. What we are looking for are solutions.
The children are maybe passing a message that there could be a problem on the boarding side of, and if you look at the statistics, most of those burning that are taking place are in the boarding schools.
Waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ametoa wito wa mazungumzo kati ya washikadau wa elimu, wito ambao wakuu wa shule na TSC walishikilia ni sharti wazazi haswa wawe katika mstari wa mbele. Wakati huo huo wametupilia mbali madai ya kufunga shule zote kwa muda.
We don't have the guarantee that even if we close them, when they come back, will we have solved the problem? Because we may close and then the children still come back and may still continue with the burning.
Or work with our security team in addressing this menace, which has caused untold suffering to our children and to our parents.
Idadi ya kutajika walimu wapo mahakamani kwa kuhusishwa na visa hivi, huku macho ya lawama akiangazia Waziri Matiang'i kwa madai ya kulazimisha mabadiliko ya sera katika sekta ya elimu. Nicholas Mbua, KTN Leo.
Kamati ya pamoja inayolenga kuleta mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC leo iliendelea na vikao vyake hapa Nairobi. Wawakilishi wa afisi ya mkaguzi mkuu pamoja na Wakenya walifika mbele ya kamati hiyo kuwasilisha mapendekezo yao ya kuimarisha tume huru ya uchaguzi yani IEBC. Afisi ya mkaguzi mkuu ilikumbwa na kibarua kigumu kujieleza baada ya mkurugenzi wake Dennis Theuri kuomba radhi kwa afisi hiyo kuondolewa kuangazia hoja mbili kuu kuhusu uadilifu na imani kuhusu IEBC na vile vile swala la makamishna kuondoka afisini kufuatia tuhuma dhidi yake. Jeff Kirui anaarifu kwa kina.
98.5.
Zamu ya afisi ya mhasibu mkuu kufika mbele ya kamati ya Orengo na Kiraitu iliwadia, lakini mkurugenzi wa uhasibu Dennis Theuri alifika kwa niaba ya mhasibu mkuu Edward Ouko ambaye alisemekana kuwa safarini. Theuri alitokwa na kijasho baada ya wanakamati kuisuta afisi hiyo kwa maandalizi duni.
I wanted to tell the committee that based on the work and the mandate we were doing on that audit, we are not competent enough to address the various themes that have been presented to us, Chair.
So you are coming to tell us you are not competent to address our thematic areas. Then isn't it a waste of our time?
Sir, based on work that we had done.
Kamati hiyo imemtaka mkaguzi mkuu Edward Ouko kufika mwenyewe mbele yao ikiwa imejihami na ripoti kamili hasa kuhusu ununuzi wa vifaa vya uchaguzi na utumizi wa fedha kwenye shughuli hiyo. Wakati huo wakili Harrison Kinyanjui alizua mjadala miongoni mwa wanakamati kwa kutilia doa majukumu ya kamati hiyo kwamba uwepo wake ni kinyume na katiba.
The jurisdiction to investigate such of the allegations against the IEBC commissioner does not, with tremendous respect, fall with you. You should down your tools with tremendous respect, in respect and so far as that area is concerned.
Whether you have read Article 124 of the Constitution, which allows Parliament to have joint committees. That in Article 124, this committee has been formed. This is not a Senate committee, this is a joint committee.
We were supposed to inquire into allegations raised by the members of public who are appearing here, formulate it into a legal mechanism and report to Parliament on our findings. But we are not here investigating commissioners.
We invited Harrison Kinyanjui and other participants through a public announcement in newspapers, and we specified matters which they should address us on, four thematic areas. So anything beyond the four thematic areas is irrelevant.
Makundi mengine yaliwasilisha mapendekezo yao ni pamoja na shirika la uangalizi wa shughuli za uchaguzi ILOG na kituo cha Afrika Mashariki cha Sheria na Haki.
Kwa sasa kamati hii imesalia na takriban siku 12 kabla ya kuhitimisha siku 30 iliyotolewa na Bunge la Kitaifa ili kuwasilisha ripoti yake katika Bunge la Taifa ili iidhinishwe. Jeff Kirui, KTN Leo.
Mtazamaji, huku Kenya ikiendelea kujizatiti kuboresha usalama barabarani, mamlaka ya NTSA imeibuka kuwa mstari wa mbele kwenye mikakati hii. Hata hivyo, maswali yapo kuhusu jukumu la NTSA na idara ya polisi wa barabarani. Kwa sasa NTSA inaendesha misako dhidi ya magari ya uchukuzi wa umma kote nchini. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Majaketi ya kijani kibichi barabarani huwa kitambulisho tosha cha maafisa wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA. Na katika mkutano baina ya kamati ya bunge kuhusu usafiri na NTSA kushughulikia sheria za magari ya kubeba mizigo masafa marefu, suala la majukumu ya NTSA liliibuka.
Do you want to be the people enforcing the law, or you become policy makers and you educate people on how to be good drivers, or whether you want to be the law enforcement?
Kamanda akitilia shaka uwezo wa NTSA kumudu majukumu hayo mawili.
You need so many police officers under you. And if they are under you, you will always be condemned. And because we have traveled to many countries ourselves, the issue of manning roads, it is only one, under one person, who is a policeman.
Sheria ya huduma ya polisi mwaka 2011 inaratibu majukumu ya idara ya trafiki kama kurahisisha usafiri, kukinga ajali, kuchunguza visa vya ajali, kuhakikisha sheria barabarani zinafuatwa na kuelimisha umma kuhusu usalama barabarani. Nayo mamlaka ya usafiri barabarani NTSA iliyobuniwa mwaka 2012 na sheria ya mamlaka ya usalama wa usafiri nchini inajukumika kuainisha shughuli za idara husika sekta ya usafiri. Majukumu kuhusu usajili wa magari, uchunguzi na uidhinishaji wa magari barabarani, kudhibiti sekta ya usafiri wa umma, kushauri serikali kuhusu usafiri, kuandaa mtaala wa uendeshaji magari na kutoa leseni miongoni mwa majukumu mengine. Mwezi Juni mwaka huu, mkuu wa polisi Joseph Boinnet alitia saini mkataba wa kuipa NTSA maafisa 200 wa polisi kurahisisha kazi yao. Lakini je, NTSA wamejitwika majukumu ya idara ya trafiki?
The challenge we are having is that we can only work with the Kenyans God has given us. We cannot be able to get people, whoever we get who does enforcement becomes a policeman or an enforcer for that matter.
Kwa sasa NTSA imeanzisha msako dhidi ya magari ya usafiri wa umma kwa ushirikiano na idara ya polisi. Swala kuu likisalia ni idara ipi inayotekeleza majukumu ya nyingine? Mark Namaswa, KTN Leo.
Mtazamaji, Bi Hillary Clinton sasa ameteuliwa rasmi na chama cha Demokrat kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha mwezi wa Novemba nchini Marekani. Bi Clinton ametajwa kuwa mgombeaji rasmi kwenye kongamano la chama hicho linaloendelea jijini Philadelphia katika jimbo la Virginia nchini Marekani. Mwanahabari wetu Alex Chamwada anahudhuria kongamano hilo na sasa anaarifu kuhusu ufanisi huo wa Bi Clinton na kipute hicho kwa ujumla.
Wafuasi wa Bernie Sanders hawakufurahishwa na hatua ya Sanders kuunga mkono uteuzi wa Hillary Clinton kama mgombeaji wa urais wa chama hicho. Sasa Hillary ana kibarua kigumu cha kukiunganisha chama hicho, ingawa wafuasi wake wanasema muda si muda mambo yatatulia chamani. Rais wa zamani Bill Clinton alimpigia debe mkewe.
She worked to empower women and girls around the world and to make the same exact declaration on behalf of the LGBT community in America and around the world.
She stopped the spread of nuclear weapons, and she promoted diplomacy, defense, development, and democracy, smart power in every corner of the world.
Basi kuteuliwa kwa Hillary Clinton kama mgombeaji wa urais wa chama cha Democrat ndiyo ilikuwa ishara sasa ya safari yake rasmi kuanza kampeni rasmi Kupambana na Donald Trump wa Republican Party, huku wengi wakijiuliza, je, atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais Marekani? Kutoka Philadelphia, mimi ni Alex Chamwada nikiripotia KTN Leo.
Bila shaka mtazamaji, amekuwa mwanamke wa kwanza kupewa nafasi ya kung'ania urais. Je, anaweza kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa rais? Mambo yatajulikana mwezi wa Novemba baada ya uchaguzi wa urais nchini Marekani. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo mtazamaji, napumua kidogo, pata kamusi ya leo, nitarudi tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Na mahusiano mema ni safari ambayo ilipelekea kutiwa saini makubaliano hasa upande wa biashara kati ya Kenya na Marekani. Lakini kando na mikataba hiyo, je, kuna manufaa yoyote ambayo yaliyoingizwa na wananchi wa kawaida? Agnes Penda na taarifa hiyo.
Bila shaka hukukosa kumwona dada huyu aliyepata fursa maalum ya kuketi na rais wa Marekani Barack Obama alipozuru Kenya mwaka jana. Kikao hicho kilikuwa cha kuzungumzia biashara yake.
My name is Judith Owigar and I'm the co-founder of AkiraChix.
Judith Owigar ni miongoni mwa wanabiashara wachanga ulimwenguni waliochaguliwa kushiriki kongamano la kibiashara lililohudhuriwa na rais wa Marekani Barack Obama.
And I'm working to nurture generations of women who use technology to impact their communities and create solutions.
Ni hapo ambapo neno AkiraChix lilitajwa kama shirika la kuwasaidia kina dada katika kujua jinsi ya kufanya biashara na kutumia teknolojia ya mawasiliano. Na mwaka mmoja baadaye ninakutana na mmoja waliofaidi, Olive Chao, akiwa kazini mwake.
Ukimalizia zinafanana hivi.
Ni msichana mdogo wa umri wa miaka 21 na tayari amefungua biashara yake.
Siku moja nikiwa ninaenda kanisani Consolata Shrine, receptionist na akaniita akaniambia kuna hizi barua zimeletwa na watu wanaitwa AkiraChix na wanatafuta wasichana wale wako interested na technology ama wamemaliza high school na hawana kitu ya kufanya.
Akiwa ametoka shule ya upili, na ni hapo alipopata mafunzo ya kibiashara yaliyomtaka aandike pendekezo la mchakato wa kibiashara, na ndipo wazo la kufanikisha biashara hiyo lilipozaliwa. Licha kwa kazi ya kutengeneza shanga alikuwa ameifanya tangu awe mtoto mdogo.
Kama business yangu, I get my orders and how I note down, I book keep my stock is I do it in my laptop na Excel. Hivyo labda singekuwa nimefunzwa kutumia laptop na how to actually operate it, labda ningekuwa ninatumia karatasi na pia kuprice, kwa sababu alikuwa anafunza kuhusu accounting na pia kuandika business plan. In case sahi ninataka usaidizi ni kifedha, capital, ninaweza andika proposal.
Olive hutengeneza bangili, pete za shanga na mikufu, bidhaa anazoziuzia wakazi wengi jijini. Masomo aliyopata kuhusu teknolojia pia yameisaidia biashara yake pakubwa. Ana kurasa maalum katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook anakouzia bidhaa zake.
So watu wakipendelea from hapo, pia WhatsApp unawatumia picha ya beads niko nazo, zote ziko na numbers, so anaweza amua nataka niandikiwe jina Jane na beads number 1 na utumie color black. Unaonyesha pia, kwa sababu kama ni normal SMSs kuexplainia mtu ni pink inafanana hivi na hivi ni ngumu.
Alisomea uhasibu na biashara, masomo anayosema yanamfaa pakubwa. Baada ya kongamano hilo na mwanzilishi wake kukaa sako kwa bako na Obama, manufaa yamekuwa yapi?
Inasaidia kwa sababu inaonyesha si it's not a training program yenye tu iko mahali, kwa sababu labda ungejulikana hivyo na ukienda job market kutafuta kazi na useme uko AkiraChix waamue hapana, hatuwajui.
Kufikia sasa wasichana 89 wamefuzu katika mpango huo na kuanzisha biashara zao. Agnes Penda, KTN Leo.
The
University of Nairobi School of Business welcomes you to the 7th Annual iBoomer Conference on the 28th and 29th of July 2016. The conference will take place at the serene Lower Kabete campus. The conference theme is Leveraging on Technology in Expanding the Frontiers of Business. Come and interact with local and international participants in academia.
Kule Marekani imetoka katika sehemu ya Philadelphia ambayo iko Pennsylvania wala sio Virginia kama nilivyosema hapo awali. Katika taarifa za michezo, swala la maambukizi ya virusi vya Zika kwa wana michezo watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki kule Rio limezua tumbo joto na kusababisha baadhi yao kujiondoa. Kenya ni miongoni mwa nchi zitakazotumia vikosi thabiti katika mashindano hayo, na kulingana na kamati ya Olimpiki nchini, mikakati mwafaka imewekwa ili kuhakikisha virusi hivyo si tishio kwa wanariadha wa Kenya.
And as His Excellency gives the flag, remember we shall through.
Our team at KEMRI, they're on the ground, and I believe they're ready, having been alerted months or years ago about the possibility of attracting the virus. So I'm very sure they're ready for any eventualities. In athletics, we have 55, even the ones who were not traveling, but they were training with the team in Eldoret, because the exercise was undertaken in Eldoret, where the team is camping. It was also done in Nandi, where the rugby team was training. The same team also went to Nakuru for the boxing team. Then for the rest of the members of the delegation, they were tested, or rather they were tested in our offices there.
Siku chache tu baada ya kutangaza ufadhili wa klabu ya Hull City katika ligi kuu nchini Uingereza, kampuni ya SportPesa imetia saini mkataba mwingine na timu ya zamani ya mchezaji Victor Wanyama wa hapa Kenya ni Southampton katika mpango wa miaka 3 ambao utasaidia ukuzaji wa soka ya chipukizi. Mwanahabari Lynn Wachira na taarifa kamili kutoka Uingereza.
Kampuni ya SportPesa hii leo imetia kandarasi na timu ya Southampton. Kandarasi hii inatarajiwa kusaidia Kenya kukuza talanta huku wachezaji wakiwa wangali wachanga.
Southampton wako pia na hiyo njaa ya kueneza hiyo knowledge ya training. Kwa hivyo ni perfect fit. Southampton na SportPesa, hiyo njaa ya ku develop football ni moja. Kwa hivyo naona kutakuwa na knowledge nyingi sana transfer kutoka Southampton to Kenya.
Licha ya kutokuwa maarufu sana kwenye ligi kuu ya Uingereza, timu ya Southampton inatilia maanani sana ukuzaji wa talanta huku wachezaji wakiwa wangali wachanga.
One of the key facets of the partnership was about making sure that we develop Kenyan football. So develop Kenyan football from the youth up to a much higher level to give better quality of coaching, to assist SportPesa in delivering that throughout Kenya.
Point ya kuleta timu hapa si ati tu experience peke yake, lakini utafanya watu wakuwe na hiyo njaa ya kujua nikicheza vizuri nitaweza kwenda kucheza Southampton.
Timu ya Southampton inajivunia kuwa imekuza talanta ya wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi tofauti kote duniani. Wachezaji hawa ni kama Gareth Bale ambaye anachezea timu ya Real Madrid, Alex Chamberlain na vilevile Theo Walcott. Lynn Wachira, KTN News, Southampton, Uingereza.
Na mtazamaji, mwisho wa taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News ninarudi na kipindi cha Elewa Sheria nikiwa na wageni wangu ambao leo tunajadili swala la bima. Usiende mbali, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.